Si ilikuwa hapa hapa hapa, na wakasema Kasarani, Kasarani, Kasarani. Leo tumekuja hapa kuambia tunataka tuoshe hiyo kisirani ili Kenya iwe sawa na tusipate serikali ama kiongozi ambaye atadhulumu wengine kwa sababu yeye yuko kwa mamlaka. We want this message to go out. We want leaders who will show humility and respect for others. And we want leaders who will not betray others. Finally, tuko na ajenda kubwa ambayo inatuweka pamoja. Kuna ajenda ya uchumi, pia kuna ajenda ya kisiasa. Kuna mambo mengi, sera nyingi. Na katika Kenya Kwanza, tukiungana na UDA, tunataka sera zetu zijumuishwe, hatimaye tuwe na manifesto moja ambayo ni ya Kenya Kwanza, ambayo itakuwa imetuweka sisi sote pamoja, na tuende na hiyo, na inshallah tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu serikali itakuwa ya Kenya Kwanza, na tarehe 10 itaanza kuhudumia Wakenya vilivyo. Nataka pia nithibitishe kwamba vile Deputy President amesema hapa na vile sisi tumesimama, we do not want a puppet regime and we do not want puppet leaders. Hatutaki kamwe kuambiwa kwamba tumewekewa kiongozi ambaye mtu anashika remote control, akisema pause una pause, akifinya bright unaweka bright, akifinya dark inakuwa dark, akisema zima anazima. We do not want a remote controlled leader in this country. We want a leader who is hands on. Tunaelewana kabisa? Sasa ndugu Mvurya, wewe unazungumza mambo ya Kiswahili kikali, umetuchanganya bana. Lakini nataka niambie Wakenya, there is something which the Deputy President has spoken to, which we must free ourselves from. There is something they call the Stockholm Syndrome. Yes, sir. Nirudie. There is something called the Stockholm Syndrome. Kwa kifupi, Stockholm Syndrome ni ile hali unawekwa kwa sababu mtu amekuteka nyara, anakuumiza, anakusumbua, anakutusi, anakuangaisha, lakini wewe bado unaenda na imani kwamba huyu ambaye ameniteka nyara ndio atani